Kwa hiyo wanaoandaa kazi wathamini mchango wa mama wapya, kwa sababu sisi sio tunaopanga cast. Mimi nikipanga cast ina maana na yule mwenyewe aliandika ameniona mimi, siwezi kumwambia usinichezeshe mimi, mchezeshe fulani. Lakini anapocheza mtu mwingine sisi tunapata faraja, kwa sababu tunajua sanaa inazidi kutanuka.
Ukaribu wenu wewe na marehemu umepelekea watu kuwahisi pengine mna undugu ndani yake, lakini pia kwa hili lililotokea mpaka lile la jana la wewe kulia na kusema hujaamini kama ni kweli rafiki yako Grace ama Gile kama vile ambavyo unamuita au Kupela kama amefariki, umezua taharuki sana. Wengi wameona mlikuwa na ukaribu sana. Nini unawaambia vijana kutokana na ukaribu wako wewe na Grace Mapunda?
Unajua watu wenye umri wangu nasema ni watu wa zamani, tofauti na watu wa sasa. Sisi wa zamani na mambo yetu ya kizamani, malezi, makuzi ni ya kizamani. Watu wa zamani walikuwa wanashibana sana. Kwenye urafiki unakuwa undugu. Naweza nikasema tofauti na watoto wetu wa sasa hivi. Wanaweza wakawa marafiki lakini wasifikie kwenye level ambazo sisi tumefikia za undugu. Sasa hivi watu wanaweza kuwa marafiki lakini wanagombana, hata wakisemezwa wanaweza wasisikilize mpaka watakapoamua wenyewe. Lakini si watu wazima, sisi wenyewe kwa wenyewe huwa tunakosoana. Bana pale ulinikwaza, unajua Kupela, nimefanyaje? Wewe pale kwa nini umefanya vile? Naye Kupela kauka bana, si imeisha. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ukaribu huo. Alafu kama mtu anakuita mpaka anakuambia Hidaya, nimekuita wewe, nataka nikueleze moja mbili tatu, ongea na mwanao. Yaani labda mtoto wake amemkosea, hawezi kuongea na niambia mimi, au mimi mtoto wangu kakosea nikimwambia yeye. Hayo ni malezi ya kizamani ambayo tulikuwa sisi tumeishi nayo kwa umri wetu sisi. Kwa hiyo sijui wao wamezua taharuki kivipi, lakini wajifunze. Kifo ni funzo, kifo ni fumbo. Tuishi kwa kupendana, kwa kusameheana na kwa kuchukuliana.
Sawa
Hatujui siku wala dakika wala chochote.
sawa. Si tuseme pole sana na msiba mama.
Asante sana.